Sikuwa na namna, ilibidi nihame tu. Ingawa kwa hakika hakufahamu wazi sababu iliyokuwa imenifanya mimi niombe kuhama pale nyumbani. Nilianza maisha mapya kwenye nyumba yangu mbali kabisa na mahali ambapo walikuwa wanaishi Anna na Maxwell. Ilikuwa maisha ya raha, kwani kwa hakika Maxwell alianza kunijali kupita kiasi. Tulipiga picha nyingi, tulikula pamoja na wakati mwingine tukalala pamoja. Anna alianza kuona mabadiliko makubwa sana kwa mumewe. Ukali wa mumewe ukawa mkubwa sana dhidi yake. Haikuwa tabia yake awali, imekuwaje? Alijiuliza Anna. Lazima kuna kitu kinaendelea ambacho mimi sikijui. Lazima nikijue. Alijiapiza zaidi. Maxwell akanijengea nyumba nzuri ambayo nilihamia baadaye na hivi kuondokana na maisha ya kupanga. Na kazini nikawa nimeomba ruhusa nipate kupata muda wa kujifungua salama. Kuna siku Maxwell akawa amerudi kwake usiku, mke alikuwa amekaa na msubiri. Haikuwa kawaida yeye kuchelewa kurudi kiasi hicho, na ndio maana mkewe aliamua kumsubiri ili wazungumze. Maxwell hakumpa nafasi. Alienda bafuni moja kwa moja kuoga, huku akiwa ameacha simu yake kwenye meza ambayo ilikuwa iko chumbani kwao. Mkewe alienda kuhakikisha kama kweli yuko bafuni anaoga. Ni kweli alikuwa anaoga. Akarudi haraka chumbani na kutoa nywila ya mumewe ambayo alikuwa anaifahamu kwa siku nyingi tu, na mumewe alikuwa hajabadili. Si kwa makusudi bali alikuwa amesahau. Akaenda kwenye kikashi cha ujumbe na ndipo huko akawa amekutana namna jinsi tulivyokuwa tunawasiliana. Maana Maxwell alikuwa hafuti ujumbe wote ule ambao nilikuwa nikimtumia. Alikuwa picha na video zote ambazo tulikuwa tuko pamoja na Maxwell na nyingine tulikuwa tumezirekodi wakati tulikuwa tunafanya kitendo kile cha dhambi. Hapo roho ilitaka kumtoka. Hakuamini kama ni mimi Mariam aliyeamua kumtendea hivyo. Alijirushia haraka sana zile jumbe kwenye simu yake na kisha akawa ameiacha kama alivyokuwa ameikuta awali. Maxwell akarudi kutoka bafuni na baada ya kufanya ile musu akalala. Ana alikuwa analia tu muda wote. Maxwell hakujali. Ndipo Ana akachukua maamuzi ya kunipigia simu mimi. Wakati wote kabla ya kunipigia nilikuwa sijawahi kumtafuta, kwani nilikuwa naona aibu kwa kitu ambacho alikuwa anakifanya. Nilikuwa tayari nimeshapata mtoto ambaye nilimuita jina lake Gift, maana yake zawadi. Kwangu alikuwa ni zawadi baada ya ushenzi mwingi ambao nilikuwa nimefanya katika maisha yangu. Hivyo nikapokea simu na kuanza kumsikiliza. Ana anaongea. Mariam mwanangu, sijaamua kukuita mwanaharamu au kulani tumbo lililokuzaa kwa kuwa na imani katika Mungu. Nilikuchukua kutoka huko kwenu kijijini baada ya kuona kwamba umekata tamaa na ulikuwa huna tumaini lolote lile. Mimi nikakupa tumaini jipya kwa makubaliano na mume wangu ambaye wewe umempa heshima ya kuitwa baba. Siumii kwa kuwa umezaa naye, naumia kwa sababu umenivunjia heshima na wema wangu umegeuka kituko na dhihaka kwa watu ambao wananizunguka. Una furaha sasa? Furaha kulala na mume wa mama yako ambaye anastahili kwa baba yako. Una furaha sasa? Furaha kumfedhehesha kila unayekutana naye. Wewe ni mtu mbaya Mariam. Hakuna mtu ambaye anapaswa kukuhurumia. Hustahili huruma hata kidogo. Naumia kwa kuwa mume wangu ameamua kunichukia kabisa bila sababu tena kwa ajili yako wewe. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu na uwaze kama mimi, uyaishi maumivu yangu japo kidogo tu. Maisha yamenifunza mengi na hata sasa yanaendelea kunifunza. Na kutakia maisha mema. Mungu akutunze. Yote niliyoyafanya ni makosa yangu mwenyewe. Hakunipata nafasi ya kusema lolote ile, kwani alikata simu mapema tu mara baada ya kumaliza alichokuwa amepanga kuongea. Nilichoka sana. Nilikuwa niko na mwanangu tu. Ni kweli kwamba nilikuwa nahitaji mtoto kwa wakati ule, lakini mtu nilikuwa nimepata naye mtoto ndiye alikuwa amenifanya nionekanike mwovu. Nifanye nini sasa? Niamue nini? Sina namna mimi Mariam. Sina namna mimi. Maisha ya ndoa baina na Anna Maxwell aliingia dosari. Kirusi nikawa mimi. Maxwell aliwaambia wazazi wake kuhusu mimi. Wakaonekanika kuniunga mkono mimi kuliko Anna. Ni kwa kuwa tu Anna hakuwa na bahati ya kupata uzao. Kiufupi Anna hakustahili kutendwa yote hayo tulikuwa tumemtendea. Kwani hata kabla yangu ni yeye alikuwa amesimama na mume wake wakati anaumwa ugonjwa wa ajabu ambao ulikuwa hausikii dawa. Aliwahi nisimulia kwamba ndugu wa mumewe walimwachia yeye kila kitu, wala hata hakufika hata kumtizama mumewe wakati akiwa anaumwa. Yeye ndiye alikuwa faraja ya Maxwell na egemeo lake wakati wa shida yake. Na sasa ni Maxwell huyo huyo ambaye amemwacha vibaya sana tena pasipo hata chembe ya huruma. Maisha ndivyo yalivyo, waga tunaahidi mambo makubwa sana ambayo kwa hakika utekelezaji wake ni mgumu sana. Wakati wa ndoa kuna maswali ambayo huulizwa, ni maswali ambayo yanakuwa yanahitaji majibu yaliyokuwa yamefanywa tafakari, lakini watu hujibu tu ndio kwa kuwa ndivyo alivyofikiri ukuwa ni sahihi na kwa kuwa anatamani tu ndoa. Ila kiuhalisia wajibu unaoambatana na ndoa wengi hawataki kabisa, iwe kwa kujua au kwa kutokujua. Kiuhalisia utekelezaji wa viapo vya ndoa ni mgumu sana kwa wengi. Wengi hutamani tu ndoa, kimsingi hawazijui karaha zake. Ni muda huu ambao Ana alikuwa anaonja karaha za ndoa. Ana aliwaza mengi sana, akaona kama ulimwengu mzima umemgeukia. Kila anayemuona alikuwa anamsema, dhihaka zilijaa juu yake, yote kwa sababu yangu mimi. Alinisaidia, lakini nafikiri sikustahili msaada wake. Mimi ni mlaaniwa tu. Maumivu ya mapenzi wanajua wanaopendana. Niliwahi kuyaonja tu wakati ule wa kufumaniwa na wakati ule Alex alipokuwa kipenzi changu. Namkumbuka sana, ila sasa ana familia yake sasa hivi. Kutokana na tukio hilo maisha ya Ana yalibadilika sana. Hakuna kanisa liacha kwenda, yote ili mradi ilikuwa mradi tupate nafuu. Wanawake wengi wameumizwa sana na ndoa, maana wakipata hata mtu mmoja ambaye walau anagusia matatizo yao na kujaribu kuwasaidia, basi wanampenda. Ana ni mmoja wapo sawia na mimi. Lakini hata hivyo mkosaji ni mimi. Ana alikuwa ameanza kupata maradhi yasiyoeleweka na hatimaye siku moja alikutwa akiwa amejifia katika chumba chake. Apumzike kwa amani sana mama huyo. Siku ya msiba wake alihudhuria watu wengi sana. Sikuweza kufika kwa sababu ya aibu niliyokuwa nayo. Hata kama ungelikuwa niongeweza kwenda kweli. Sikuwa na namna. Msiba ulijaa watu wema na waovu. Kila mmoja alisema lake. Wale waliokuwa wakisema vibaya wakawa wanajiliza tu, unafiki mtupu. Wakati angali haya wakumpa ushirikiano kisa tu alikuwa hajawapa uzao. Leo msibani walikuwa wanajiliza na kumsifu kwa sifa kede kede. Kuzaa mwana ni majaliwa tu ya Mungu. Ukipata unamshukuru Mungu, ukikosa unamshukuru Mungu vile vile. Maisha yangu vile vile alikuwa amejaa huzuni nyingi sana. Baada ya kumzika mkewe Maxwell alikuwa amehamia kabisa kwangu, tukawa tunaishi pamoja. Maisha mazuri tu ambayo hayakuwa hata na chembe ya karaha. Wadogo zangu bado hawakuwa na mawasiliano na mimi mazuri. Na kwa wakati Maxwell alikuwa ameanza kupunguza upendo kwangu. Sikuelewa sababu, ila nilikuwa nimeogopa sana kuumizwa. Mwanetu alikuwa ameshaanza kusoma darasa la kwanza. Tulimpeleka shule nzuri sana ili asije kuteseka kama ilivyokuwa kwangu. Jumamosi moja nikawa nimeenda kwa mganga ambaye alijulikana kwa ufanisi wake wa kazi, hasa anapoletewa jambo na mteja wake. Asilimia kubwa watu waliokuwa pale kwake walikuwa ni wanawake. Labda ni kwa kuwa sisi wanawake tuna tamaa ya maisha mazuri na tuna matatizo mengi sana. Lengo langu lilikuwa ni kupata dawa ambayo itamfanya Maxwell anipende tena kama zamani. Sikupewa ushauri huu na mtu yeyote yule zaidi niliona tangazo lililokuwa limebandikwa kwenye nguzo kwamba kuna mganga mashuhuri kutoka Sumbawanga. Nilikaribishwa ndani na yule mganga. Nikamueleza shida yangu. Hakuonekana kuzingatia sana shida yangu zaidi, alikuwa amepigwa na butwaa labda kwa sababu ya uzuri ambao nilikuwa nimejaliwa. Mganga aliniambia kwamba nisihofu kwani shida yangu wala si ngumu. Alinipa masharti ambayo nilipaswa kuyatimiza, lakini kuna dawa alisema kwamba anataka kunipa, ila lazima aniingizie dawa hiyo sehemu za siri. Ilikuwa ngumu kwangu kukubali kwani sikuwa tayari kabisa kujihusisha na mganga. Na kwa nilikuwa nahitaji tiba, nikaona si vyema kukataa dawa ambayo ingeweza kutatua changamoto iliyokuwa mbele yangu. Nilimpa kile ambacho alichokuwa nakitamani kupata kwangu kama namna ya kuweza kupata dawa sehemu hiyo ambayo mganga alikuwa anataka iwe. Nilifika nyumbani nikiwa mchovu sana, kwani pamoja na umbali nilikuwa nimechoshwa sana na kitendo ambacho nilichokifanya na mganga. Niliweka dawa ile kwenye chakula na maji ya kuoga kama mganga alivyokuwa ameniagiza, nikaanza kumhudumia Maxwell kama mganga alivyokuwa amenitaka nifanye. Wakati Maxwell alikuwa anaishi kwake. Siku sio nyingi nilisikia kuwa Maxwell naye kafariki. Niliogopa, sikutamani kabisa mwanangu alelewe na mimi tu. Nafsi ilinisuta sana, kwani ilikuwa ni muda kidogo tu ulikuwa umepita tangu nitoke kwa mganga. Nikahisi kwa vyovyote vile ni mimi ambaye nimechangia kwenye kifo chake, maana ilikuwa ni ghafla mno. Hii ni wazi kabisa kwamba ni mimi nilikuwa nimesababisha kifo cha Maxwell kwa tamaa zangu binafsi. Mimi ni binafsi sana. Nafikiria kuhusu faida yangu binafsi na si faida ya wengine. Nimesababisha mwanangu amekuwa yatima tena bila sababu ya msingi. Nilijilaumu sana kwani nilikuwa mtu mbaya. Kila kibaya kiliwatokea wote waliokuwa wakijisogeza karibu yangu. Tulimzika Maxwell, mali zake zilizokuwa zinafahamika zikatolewa na ndugu zake. Na mimi nikawa nimechukua zile za asili zilizokuwa ameziandika umiliki wa jina langu. Nikabaki na mwanangu. Wahenga walishawahi kusema mbuzi wa maskini hazai, ni kweli atazaa kwa raha gani nilizonazo. Nilipigiwa simu na mkuu wa shule ambayo mwanangu alikuwa anasoma, akaniambia kwamba mwanangu ameanza kuumwa ghafla tu na hivi amekimbizwa hospitalini.
Walinitajia jina la hospitali nikaenda kumuona. Nilichoka sana, mwanangu alikuwa hajitambui kabisa. Alikuwa ni tumaini langu lilikuwa limebaki, sikutaka kumpoteza hata kidogo. Nilimsihi sana afumbue macho yake wala hata nione machozi yalikuwa yanavyokuwa yananitoka tu. Alifumbua macho kama nilivyokuwa nataka, kisha akaniambia, "Mama nakupenda, mama nakufa." Nilimsihi sana asiseme hivyo, lakini nilichelewa sana. Mwanangu alifariki mbele yangu. Hakuna kilio ambacho sikulia siku hiyo. Nililia mpaka nikapoteza fahamu. Ikawa kama kwamba malipo ya ubaya wangu yalianza kulipwa ningali hapa hapa duniani. Nilimzika mwanangu kwa ushirikiano na watu wachache tu ambao sikuwahi kuwaona kabla. Ukawa mwisho wa mwanangu niliyempenda. Sikuwa na amani, nililia sana. Watu wema wote niliwapoteza, nikaona kabisa maisha yangu hayana thamani. Maisha hayawezi kuwa na thamani kwa mtu ambaye hajithamini. Kujithamini kunaanzia ndani kabisa ya mtu, kuthibitika katika matendo na maneno yake pia. Ulimwengu hauna huruma kwa watu dhaifu. Yule mwenye nguvu ndiye anayetawala na aliye dhaifu anapotea katika uso wa ulimwengu. Mimi ni dhaifu, sina nguvu tena, lakini ulimwengu haujataka kunimaliza katika udhaifu wangu. Umeniacha ili niwe shuhuda wa mambo mabaya niliyoyatenda wakati wa uhai wangu. Mungu mwenyewe tu nilishaachana na habari zake kabisa. Moyoni mwangu sikuwa na chembe ya utu, nilikuwa mtu mwovu sana. Kuna wakati nilimlaumu Alex kwa kuwa yeye ndiye aliyesababisha yote haya. Pengine kama angenioa nisingepata mahangaiko yote na taabu hizi ninazozipata. Nijiapiza kuwa kwake lazima avune kile alichokipanda. Kama nimempoteza mwanangu Alex, naye pia lazima alipie kwa yote aliyokuwa amenifanyia. Kadhalika Clarence ambaye alikuwa mwalimu wangu mimi. Wote hao lazima walipe kwa yote waliokuwa wamenitendea kiasi cha mimi kuwa hivi nilivyo. Niliamua kuua. Safari hii nilipanga kwa utashi wangu kabisa. Mungu anisamehe. Anisamehe Mungu wangu. Nilirudi kijijini nikaenda mpaka mahali walipozikwa mama na baba yangu. Nilikaa hapo kwa muda mrefu na kuwaeleza yote yanayonisibu. Hakuna aliyenijibu. Niliona aibu kwani ubaya nilikuwa nimeufanya mimi. Sikuwaheshimu wazazi wangu wangali hai. Eti leo hii niko mbele yao nalia huruma yao na faraja yao eti. Hawakunifunza vyema kuhusu ulimwengu, na sasa hivi ulimwengu ulikuwa unanifunza kwa vitendo. Baada ya hapo nikarudi kwenye nyumba walizokuwa naishi wazazi wangu na kutulia pale ndani kwa muda. Alex alikuwa na taarifa za ujio wangu, ingawa sikumtaarifu kwamba ninaenda kijijini huko, kwani hata mawasiliano yake sikuwa nayo. Ilikuwa ni kawaida kwa wanakijiji kupata fununu za kila aliyekuwa anakuja kijijini, ingawa sikujua nani ambaye alikuwa amewapa habari. Alex alikuja kinyemela pale nyumbani, hakuna ambaye alikuwa amemwona alipokuwa akiingia. Alikuta nilikuwa nimetulia kabisa pale sebuleni. Aliingia tu bila hata kubisha hodi, kwani mlango nilikuwa nimewacha wazi na alikuwa na uhakika kwamba niko peke yangu. Alinigusa bega na wala hata sikuamini kama alikuwa yeye. Nilikuwa na chuki nzito sana dhidi yake. Nilimkaribisha vyema tu ndani na kumkaribisha kinywaji ambacho nilikuwa nimeweka sumu yenye kuua taratibu. Baada ya maongezi marefu kidogo akawa ameaga kwamba anakwenda kwake. Nilimwagiza msalimie wifi pia, maana ndiye ambaye alikuwa ameichukua furaha yangu kama nilivyokuwa nimemfanyia. Kosa lilikuwa lake kama vile kwangu, lakini nilimchukia pia. Baadaye nikawa nimesafiri mpaka kule alikokuwa anaishi Mwalimu Clarence, nikafanya kama kwa Alex. Kisha nikarudi mjini. Nilipata mawasiliano na wake zao pia wote, na nikawatumia ujumbe wa kuwachonganisha kila mmoja kwa wakati wake. Wake zao walijifia kwa kujinyonga na waume zao wakafa baadaye kwa sumu ambayo nilikuwa nimewawekea kwenye kinywaji. Najua hiyo sio namna nzuri ya kutatua matatizo, ila sikuwa na namna nyingine ya kupata amani. Hakuna alijua kwamba mimi nilikuwa nimehusika katika vifo vyao hawa, wala hakuna aliyekuwa amejaribu kunihisi. Nilifurahia vifo vyao, nikafurahia taabu za watoto wao, nao wabaki yatima kama ambavyo mimi sikuwa na baba wala mama. Lakini hata hivyo sikupata amani ya nafsi niliyokuwa naitaka kuipata. Uovu niliokuwa nimeutenda ukawa unanirudia mara nyingi zaidi. Sikupata amani ambayo nilikuwa nategemea kuipata.